Insecurity, kitu ya kwanza ni kuwa na Marshall Plan ya maendeleo. Sisi tumeketi chini na tulikaa na tukaongea na naibu wa rais na viongozi wote wa West Pokot, Elgeyo Marakwet na kwenda hata Baringo. Tukasema tunataka kitu inaitwa a Marshall Plan ya kujenga Kerio Valley Region. Tunajua tuna watoto wetu ambao wako katika uwizi ya ng'ombe, wako kwa Elgeyo Marakwet, wako West Pokot, wako Turkana, wako Baringo, wako Samburu, wako Laikipia. Mtu asikudanganye Bwana Spika ati mtu mwizi wa ng'ombe ni mtu Pokot, hapana. Wako kwa jamii zote. Lakini kwa nini waingie katika hiyo uhalifu? Kwa sababu wamewachwa. Ile maendeleo ingefanywa kwa Kerio Valley Region kwa miaka 60 tumekuwa nazo haijafanywa. Tunataka Tiaty constituency for example kwa Baringo County ambayo ni constituency size yake ni kama Elgeyo Marakwet kuongeza nusu. Tunataka hiyo constituency ipewe bilioni ya pesa, tufungue mabarabara, mashule, tufungue makanisa, tufungue mabarabara mpaka hiyo area iweze watoto wetu wote waende shule. Lakini kuna watu wengine wakati sasa wamekosa network, wameshaisha kabisa, imekuwa kama ile kamisi imesahaulika. Ya? Sasa kwa sababu hakuna kitu ingine wanaweza fanya kwa siasa, wanakimbilia propaganda. Nia yao ni kusema ati unajua William Ruto akikuwa president, West Pokot itafanya operation. Saa hizi operation inaendelea Marakwet. Saa hizi operation inaendelea West Pokot. Saa hizi operation inaendelea Laikipia. Kama wao wako ndani na wanasema wako ndani ya Uhuru na Raila, kwa nini wasiende kusimamisha hiyo operation?